Mara baada ya Rais wa Tanzania kuzindua zoezi la chanjo, baadhi ya vijana wamesema wapo wenye utayari na chanjo hiyo, lakini mwongozo wa sasa unawakataa, hivyo kuyataka makundi yaliyopata nafasi kuitumia vyema fursa hiyo. Wamesema yamesikika mengi kutokana na chanjo hiyo, hivyo ni wakati sasa kwa makundi ya wazee wenye miaka zaidi ya 50 na watu wenye magonjwa sugu pamoja na watumishi wa umma kama mwongozo wa Wizara ya Afya unavyosema kuchangamkia fursa hiyo.
Kweli nampongeza rais wetu, ni jambo zuri. Aizi nimesikia maneno wengine watumishi wanasema kuwa chanjo sio nzuri, tusifanye, lakini hamna mama ambaye anataka kumletea dawa ambayo itamharibu mwanaye. Mama ameleta hizi chanjo kwa ajili ya kutusaidia wananchi wake ili tuendelee kuwa na afya bora, maana corona haiwezi ikakwamisha kila kitu tusifanye. Tunaishi na huu ugonjwa, lakini tukipata hii chanjo ndio utaumwa, lakini haitakudhoofisha kama mtu ambaye hana chanjo.
Kwanza kabisa nampongeza mama rais wetu kwa juhudi ambazo anaendelea nazo, na tunaomba Mungu aweze kumuongezea nguvu na hekima ili aweze kufanikisha malengo ambayo Watanzania tunahitaji. Jukumu alilolizindua kwanza kwetu sisi ni faraja, na tunahitaji aweze kuwa mbunifu kushirikiana na timu yake aliyoiandaa kufanikisha zoezi ambalo linaweza kuleta tija kwa baadaye.
Pia na washauri wa Tanzania wajitahidi wachanje, kwa sababu hii chanjo na huu ugonjwa hauchagui chama, dini, kabila, unaua mtu yoyote yule. Kama rais amekubali kuzindua chanjo, na sisi wa Tanzania natakiwa tumuunge ili tufanikishe zoezi hili.